Ladies and gentlemen, imagine, vuta picha alafu waza kwamba umevaa vazi la goldi, inamaanisha dhahabu, alafu umesimama unachukua selfie katika bango ambalo lina maandishi ya kizazi cha dhahabu yakiwa yamenakshiwa na papo, lakini kuna goldi hapo. Kuelekea tarehe 6 ya mwezi wa 4 2026 ndani ya kanisa la WRC kutakuwa na eventi kubwa sana ya miaka 19 ya WRC Church, lakini tunatizama namna ambavyo maandalizi yanakwenda, yako vipi, mafundi wanasemaje, kwa sababu ndo kwanza mambo yanaendelea mahali hapa ya maandalizi. Mandhari imebadilika, yani it's like heaven. Wow, twende tukaone. Hongera kwa kazi.
Asante sana. Habari ya saizi?
Habari salama kabisa. Hii ni asilimia ngapi? Mandhari imebadilika sana.
Ya, ni kweli mpaka sasa tuko kwenye 75%.
Yaani mpaka sasa mpo kwenye asilimia 75, ina maana kuna asilimia 25 ambazo zimebaki.
Yeah.
Hii theme, nini ambacho kimewafanya mkajaribu kuplani kitu kama hichi? Nini hasa ambacho mnataka kitokee?
Kwanza mandhari iliyopo hapa ni nzuri, lakini pia tumevutiwa na eneo na ujumbe ambao unataka kupelekwa kwa watu katika ulimwengu wa sasa, lakini ukizingatia na kizazi ambacho kipo sasa hivi, lazima kuwapa kitu kizuri zaidi.
Mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicolaus Suguye anakukaribisha na kukusubiri kwa hamu kubwa sana. Kumbuka tu kwamba ni kuelekea katika sherehe zile za miaka 19 tangu kuanzishwa kwa kanisa la WRC, na ni tarehe 6 ya mwezi wa 4 2026 kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Zingatia, ni wewe kupendeza, tupia goldi, alafu njoo hapa ungane na mtumishi wa Mungu Prophet Nicolaus Suguye, na yeye pia huyu hapa. Prophet, hongera sana.
Hongera kwetu sote
Nilikuwa naongea na event planner hapa kwamba kwa hiki wanachokifanya wamesema wako asilimia 75. Mtu akija hajapendeza itakuwa ni aibu kubwa sana.
sana. Unajua, tumeamua kufanya kitu kikubwa ambacho hakijawahi kufanyika tangu tumeanza. Nafikiri ni tukio ambalo tumeliandaa kwa kiwango cha juu sana, cha kimataifa sana, kwa sababu ukiangalia hata mambo yanayofanyika hapa hayafanyiki tu ili mtu afurahie, lakini tunayafanya, hata ukiangalia picha zake tunafanya kulingana na historia ya kanisa imetoka wapi. Kwa mfano ukiangalia picha kidogo tu pale, hizi picha hizi historia zote hizi, maana yake kuna kitu Mungu alikuwa anasema na mimi, kuna mahali tunakwenda. Tulivyotoka hapa tukafikia hii hatua hii. Tumetoka hii hatua hii, tukaja hapa na unaweza tukaanza tukusimamisha na hii nini? Hii balcony ambayo juu. Hii balcony hii kwa wakati mwingine wakijaa huku juu sasa, wakati wanacheza sebene la Yesu, linanesa linakata viuno hili. Likataka kuangusha watu hili. Sasa baada ya kuona hii hali imekuwa namna hiyo, tukasema hapana, tumuombe Mungu sasa atupanue zaidi. Na Mungu hakuchelewa, alituweza, aliweza kufungua milango kwetu na tukapanua, tukajenga sasa gorofa la awamu ya kwanza ambalo lilikuwa na balcony kubwa ambayo sasa hivi pia haipo, ilishavunjwa. Ndio ikaja kwenye huu mjengo mpya ambao tunauona sasa hivi. Kwa hiyo tunawapa watu picha kujua kwamba tulikuwa wapi na tupo wapi na bado kuna sehemu tunaelekea. Kutoka WRM mpaka WRC kumekuwa na mtihani mkubwa sana, watu wanakuwa wanatuuliza ndio nini sasa, mbona kama wamebadilika au wamehakiwa? Hatujahakiwa. Tumetoka The Word of Reconciliation Ministries kwa maana ya huduma kama huduma, na tumepanda grade. Sisi ni wakubwa sasa hivi tunazungumzia ni The Word of Reconciliation Church. Umenipata vizuri eh? Kwa hiyo sisi tutakuwa tunaazimisha miaka 19 ya WRC, nyuma ilikuwa inajulikana kama WRM.
Watu wa barabara kule na wenyewe ulikuwa unakagua kule na kuona maandalizi namna ambavyo yanakwenda.
Exactly.
Kuna watu wana magari yao, mtu anawaza kutakuwa kuna usalama barabara, ulinzi.
Mahali na
Hali iko vipi mpaka sasa hivi, kwa sababu ni siku chache tu zimesalia kuelekea katika event yenyewe ambayo ni tarehe 6, Prophet?
Mahali nabii yupo watu wanabarikiwa. Mahali nabii yupo watu wanafunguliwa. Tumeleta grade, lakini pia tuna roller, unaiona hii kwa ajili ya kushindilia. Unaona hii. Kwa hiyo hizi mashine zote zimekuja, grade iko kazini kule barabara ya rami kabisa, inapandisha na kuja huku. Na hii roller ni kwa ajili ya kuweka vizuri hii barabara. Barabara hii nimepewa heshima, ina jina langu. Inaitwa Suguye Street.
Suguye Street.
Inaitwa Suguye Street. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi kwa habari ya barabara, iko vizuri kabisa na inarekebishwa. Yaani hii ni ya kuingilia kuja kanisani hapa. Kwa habari ya ulinzi na usalama uko vizuri. Mpaka sasa hivi tumeshaongea na jeshi la polisi, watakuwa karibu na sisi kutupa support Lakini pia tuna makampuni binafsi ya ulinzi ambayo yatakuwa na sisi kutupa support kwenye tukio hilo, ingawa litakuwa ni kuanzia asubuhi mpaka jioni, sio kwamba ni mkesha, lakini ulinzi ni mzuri. Lakini pia tuna wale wa security wa ndani, internal security, ambao watakuwa na sisi pia. Kwa hivyo swala la ulinzi na usalama, watu wasio na wasiwasi, watakaokuja na watoto wao, watoto wao watakuwa mahali pazuri na salama, watakaokuja na vyombo vyao vya moto vitalindwa vizuri, parking zipo. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na wasiwasi kwamba wapi wataweza kuhifadhiwa, kwa maana magari yao, watoto wao, lakini kila kitu kiko sawa sawa kwa habari ya usalama.
Vyakula?
Sasa mpaka sasa tuna ng'ombe zaidi ya 8 mpaka sasa napozungumza. Mimi peke yangu nimetoa ng'ombe 5. Lakini kuna ng'ombe sasa hivi zaidi ya 8. Na hii sio hadithi, sio kumbuka tumetoa kwenye mfungo leo asubuhi.
Ndio.
Kwa hiyo tuna ng'ombe zaidi ya 8 ambao yani wako wanakuja na kilo ziko zaidi ya 1000 za mchele. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni tukio kubwa ambalo linakwenda kufanyika. Naweza nikasema kwetu sisi WRM au WRC halijapata kutokea. Hii ndio mara ya kwanza inatokea.
Mtazamaji, sisi tunakukaribisha. Kashamaliza Prophet na hali halisi kama ambavyo tumekuonesha ni wewe kujiandaa na kukaribia hapa, lakini endelea kufuatilia WRM TV. Hii ni 467 Azam, 119 Star Times na mitandao ya kijamii ya Prophet Nicolaus Suguye. Na kumbuka siku ya event tutakuwa live kote huko, na kama una sababu ambayo inakuzuia basi sikiliza kile ambacho umepokea mwaliko na ukaribie sana hapa kwenye sherehe zile za miaka 19 ya maadhimisho ya kanisa la WRM.